Baba Levo na Mwijaku, na amesema kwamba atamchukua hata na Dotto Magari kuweza kuwa upande wake katika kupromote hilo pambano ambalo analifanya yeye na Mwakinyo. Kumchukua Baba Levo kumsogeza Konde Gang, unafikiri kutakuwa kuna urahisi wa kiasi hicho ama atampa pesa za kutosha?
Ile ni fursa kwa Baba Levo na Harmonize wana bifu. Hawana bifu kabla hawajamtandika bado Baba Levo, hawana bifu. Ukutana kasino Baba Levo na lamba milioni 2, milioni 1 anacheza kamari. Hawana bifu wale. Ila ameongea tu kwamba bana, mimi watu wangu ni hawa. Kwa hiyo Mwakinyo muoe Dotto Magari. Ukimsahau nitamchukua na huyo. Mwisho wa siku useme sina watu, kiatu kimembana, hataki hayo mambo. Wae mapema. Kwa hiyo ni moja ya fursa unaitumia hiyo. Mimi napenda sana fursa ambayo unaitumia. Napenda sana fursa ikijitokeza waitumie. Sawa? Waitumie. Hata ikiwa Bongo Movie kwa bondia, Bongo Movie kwa msanii, tumieni fursa. Kwani mkali wenu sana pigana kila siku na watu? Si fursa ile. Anapata pesa anapeleka sehemu tofauti. Kwani mkali wenu mpiganaji? Ha? Sasa lakini wanapigana na Bongo Movie, wanapata pesa, wanapeleka sehemu husika.
Comedian.
Inshallah mambo yanaenda. Kwa hiyo ni moja ya fursa kuzitumia. Ukipewa fursa itumie. Yes.
Wanasema Ibra siku hizi amekuwa kama King Kiba, ni akitoa ngoma mwaka huu tunasubiri tena mpaka mwakani, alafu lakini bado anaendelea kuumiza. Hii kufananishwa na watu wakubwa kama Alikiba, Chinga, inaweza
Ibra ni msanii mkubwa na Ibra asifananishe na Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa na Ibra hajafika hata robo ya Alikiba. Ila ni mmoja mfumo tu wa Ibra ambao ameamua kuuchagua. Yes.
Maneno ya